Na mtazamaji wa DMS TV Online, jina langu naitwa Silvanus Mumba. Kwanza kabisa subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo tunakuwekea katika YouTube channel yetu. Wewe utakuwa mtu wa kwanza ukibonyeza na ile kengele ambayo ipo pale katika ile YouTube channel. Leo nipo na mgeni. Mgeni huyo atajitambulisha mwenyewe na tutaongea mambo mawili matatu, tujue yeye ni nani, anafanya shughuli gani. Tupo naye hapa, endelea kutufuatilia DMS TV. Naam. Mambo vipi dada?
Safi kabisa, habari.
Nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Maana nimeambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amin.
Okay, mtazamaji wa DMS TV anataka kujua jina lako ni nani?
Okay. Mimi naitwa Sylvia Alexander, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah, nimeokoka.
Umeokoka, unampenda Yesu.
Nimeokoka, nampenda Yesu sana.
Okay, Sylvia. Sylvia, wewe ni mzaliwa wa wapi? Umezaliwa hapa Dar es Salaam au umetokea mkoani au wapi?
Okay, mimi nimetoka mkoani, ni mzaliwa wa Mbeya. Yes, Mbeya Kyela.
Ah, okay. Lakini umetaja tu Sylvia, unajua watu wa Mbeya nasikia mwa mwa mwa. Sasa wewe ile sijaisikia ile Sylvia Alexander mwa
Sylvia Alexander Mwangunga.
Mwangunga. Yes, hapo sasa ukiniambia unatokea Mbeya nitajua.
Mm,
Okay, Sylvia, ni mzaliwa wa Mbeya lakini sasa unaishi Dar es Salaam.
yeah.
Dar es Salaam unafanya shughuli gani?
Dar es Salaam nipo, nina shughuli ambazo nazifanya. Mimi ni salonist. Yes, alafu pia ninafanya business online.
Okay.
Yeah.
Ah, safi sana.
Mm.
Kumbe unafanya business online. Na uimbaji wa nyimbo za Injili umeanza mwaka gani? Na nini ambacho kilikupa hamasa ya kwanza kumwimbia Mungu?
Okay, uimbaji ile mimi sasa, mimi kama mimi rasmi mpaka sasa nina kama miaka 6.
Wow.
Yeah, nina miaka 6, lakini pia kilichofanya mimi nianze kuimba actually kwetu ni watu ambao ni wanadini sana, yani uokovu upo, ulikuwepo, yani upo niseme.
Yeah. Yeah.
So nimelelewa kwenye mazingira ya kanisani, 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 Sunday school.
Yeah. Lini ulianza kurekodi wimbo wa kwanza na okay, lini ulianza kurekodi wimbo wa kwanza?
Wimbo wa kwanza nakumbuka kuingia studio ilikuwa ni mwaka 2013, 2013, kama sio 13, 14. Nimerekodi wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Jina la Yesu. Yes, yani ile ndo the first time naingia studio na rekodi Jina la Yesu. Nikawa naimba tu, yani hivyo nilirekodi, lakini sikuwa na mpango kusema labda ndo naanza kuimba sio nini, hapana.
Okay.
Basi ikawa hivyo.
Sawa. Sasa unajua nimekuuliza wimbo wa kwanza kwa sababu kwanza nitaka kujua siku ya kwanza unaingia studio ukasema yani leo ndo producer anakuambia haya nenda kule sasa. Ukaingiza sasa, ulikuwa unajisikiaje?
Yani nilikuwa natetemeka hivi. Unajua nilikuwa na ile hofu natetemeka. Yani kwa sababu mle ndani ina maana kwa siku ya kwanza ni ugeni kabisa, yani inakuwa ni ugeni. Uelewi wanafanyaje, inakuwaje, unasikia tu nje nyimbo tu za watu wana ehe, lakini sasa humu ndani sasa mimi nitaweza?
Wimbo umeshamalizika.
Sasa unakuta ile vibration lazima ziwepo.
Yeah.
Yani nilipata shida kidogo, japokuwa ilikuwa sio sana.
Okay. So wimbo wa kwanza. Sasa hivi una nyimbo ngapi au umeshatimiza albamu?
Huo ndio wimbo wa kwanza. Yeah, elfu mbili na ngapi na 17, 2017, yes, 2017 nilitoa album 2018, sorry, 2018 ambao ni mwaka jana nilitoa album inaitwa Zamu Yangu audio.
Yeah. 18.
Yeah, lakini katika hiyo audio, ndani ya hiyo album kuna nyimbo kadhaa tu ambazo nimefanya video ambazo ziko YouTube.
Okay. So ukazindua audio au haukuzindua?
Audio sikuzindua. Hapana.
Lakini uliuza.
Yaani nilitoa ile album na nilikuwa naiuza mimi. Sikuifanyia chochote kingine, nilikuwa naiuza mimi.
Mwisho wa siku unajua ilikuwaje? Nilivyoitoa ile album nilitoa wakati bado sijajua namna ya
Kusambaza.
kusambaza, sijui inakuwaje nini. Yaani ile mimi shauku yangu ni kwamba na mimi nitoe album. Unaona, yani na mimi natoa album.
Okay.
Ile ndio ilikuwa shauku yangu, lakini baadaye nilivyotoka Mbeya nilivyokuja huku nikaanza, yani huku ndo ambapo nilikuwa nimetoa hiyo zamu yangu. Japokuwa hizo nyimbo zote nilikuwa nimezitengenezea Mbeya.
Mbeya.
Yes, lakini huku nikaitengeneza kama album sasa hiyo mwaka jana. Yeah, lakini nilivyokuja sasa huku nikawa naendelea kujifunza wenzangu wanafanya nini, natakiwa iweje, yani hivyo kwamba kumbe kuna media.
Okay.
Sasa ukishakuwa huko mambo haya huyajui sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kyela media hakuna kule?
Kweli. Zipo, lakini hakuna zile changamoto zile.
Ile hamasa.
Nimefika huku naona kuna utofauti. Yani kabisa naona kabisa kumbe mimi natakiwa nifanye hiki hiki hiki. Yeah.
Okay, so album yako ili kusogeza, ili kufikisha hatua gani? Wewe unavyoona ili kufikisha hatua gani ambayo Sylvia sasa hivi yupo kwa album ya kwanza?
Baada ya kufanya ile album, kama nilivyosema awali, sikuifanyia chochote. Nilikuwa nikienda tu kuhudumu mahali, naenda na CD zangu nauza. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nafanya. Lakini baadaye katika zile nyimbo ambazo ziko mule baadhi nilizofanyia video, nikaanza kutoa wimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo nikaanza kuachia sasa kwenda kwenye media kuachia wimbo mmoja mmoja.
Media.
Kwa hiyo nilitangulia kuachia wimbo wa zamu yangu. Baadaye nikaja nikaachia wimbo mmoja unaitwa Sitapotea. Baada ya hapo nikaja nikaachia wimbo unaitwa Nipe Ujasiri.
Okay. Sawa.
Nipe Ujasiri. Lakini juzi tu hapa mwezi wa 12 nikatoa tu wimbo kama zawadi wa Christmas. Yes, unaitwa Hallelujah Emmanuel.
Bonus track. Oh, safi sana.
Yeah.
Sawa. Okay. Umetoka Mbeya ukaja Dar es Salaam.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya utoke Mbeya kuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam ulikuja kwa mission ipi?
Okay, kitu ambacho kilinifanya nitoke kule na kuja huku, kitu cha kwanza mi nadhani ni ile tu utafutaji moja. Hiyo ni utafutaji tu. Alafu kitu cha pili ni habari pia ya mziki. Naweza nikasema pia ni habari ya mziki, kwa sababu naona huku kuna vitu vingi ambavyo mtu unaweza ukajifunza na nini, yani vitu vingi kwa kweli, tofauti na mikoani. Yeah.
Okay, safi. Ulipata changamoto gani wakati unaanza muziki?
Mpaka sasa hivi changamoto ziko nyingi tu, si kwamba zimeisha, lakini kwa sababu tunayemtumikia ni Mungu aliye hai, alafu yeye ndo aliyeweka kitu ndani ya mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zile changamoto hata zikija, basi tuna mlango tu ambazo zinatoka tu, yani zinatoka ni nyingi, hata kuzitaja ni ngumu.
Wa kutokea.
Mambo ya studio, mambo sijui ya media, mambo sijui ya yani vitu kibao, unaona ni vitu vingi sana, mambo ya pesa, sijui promo, sijui ni yani hivyo vitu vingi sana.
Na huko kwenye fedha ndo nilikuwa nakuja. Sababu mara ya kwanza unaingia studio ya pesa ulipata wapi au ulirekodiwa tu bure, producer akasema wewe kwa sababu una sauti nzuri hebu njoo?
Hapana, nilitafuta pesa tena, nakumbuka nilirekodiwa 80,000, mimi nimesuka tu. Saluni kwangu nimesuka, nikawa nakusanya hiyo pesa, basi nikaenda studio 80.
I say, maana nyinyi ambao mlimchangia mlienda saluni kwake kusuka. Unajua mlivyomsuka, alivyowasuka ile hela ndo ilimsaidia kwenda nani studio, na leo hii nyimbo zake zinawabariki watu.
Yeah. Amen.
Okay.
Amen.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine na wao wamesaidia kuwabariki watu kupitia.
Kwa kweli Mungu tu awabariki.
Sawa.